Ladies and gentlemen, SNM B55 kama kaa kama kai. I'm go by the name Jack and is a super genius. Bwana inoma sana wanangu. 2025 success is coming. So tuendelee kukaza, tuendelee kupambana na majungu ni mtaji. Kwa hiyo unapopitia pitia changamoto basi unaendelea kupambana. Bana, gumzo ambalo lilikuwa linaendelea ni kati ya mtu mzima Alikiba na Master J. Baada ya Master J kumponda Alikiba kwamba anabana pua, lakini akamsifia msanii kutoka Kenya Mr Bean. Kwamba Bean bana ndo anayejua anafanya, lakini wengine hao wanafanya fanya tu. Of course Alikiba kamind na nini kwamba wewe kwenye game ni muda mrefu na nini, kwanza kwa nini usijitunzie heshima yako mpaka unaamua kuingia kwenye kuzungumza vitu ambavyo havina logic. Wakati nafuatilia mitandaoni huko tena nikaona kama vile design kama Darasa akamchana Master J kwamba tuwe makini na midomo yetu. Maana ni baada ya Master J kuomba radhi kwa Alikiba kwamba bana nimekosea na nini, maana yake watu wasanii wengi kama walimind hivi, unaona, anajua Alikiba na legacy, unajua ni msanii ambaye ametengeneza industry unajua ya muziki muda mrefu sana na historia yake kubwa. Kwa hiyo wasanii wakaja juu, lakini pia mashabiki wakaja juu zaidi kwamba Master J, nini unafanya? Yaani unajikuta kama hauko sawa hivi vitu kama hizo. So Darasa naye akasemaje kwamba hapana, tuwe makini na midomo yetu. So huwezi ukasema tu una apologize, yani una rahisi rahisi tu msamaha, lakini ufikirii namna gani umeweza kumwathiri mtu yule ambaye umemzungumzia kwa moja ama nyingine. Kwa majabu kusema kwamba Master J makini sana, yani midomo tuwe nao makini kwenye kuzungumza, na hii inatufundisha wazi hata sisi ambao tupo kwenye mtaa tujitahidi sana, ingawa anasema kukosea kupo, lakini mtu ambaye huna issue naye, huna bifu naye, kwani usimwache akafanya maisha yake? Siku tumeona Alikiba ni mtu ambaye anapambana. So kuna baadhi ya comments ambazo zimeachiwa baada ya Darasa kumind kwamba bana, mdomo wako brother Master J unazingua sana. So it's here it's underscore Martin anasema mwanaume huyo hapa Big bro umeongea kiume sana. The guy need kuomba msamaha kwa vitendo, sio kwa interview tu za kupigiwa simu, and as I know mpaka sasa amepoteza wafuasi wengi ambao tulikuwa tunamuona, na maana hamna cha maana ambacho kama sisi gentlemen na alfu tunafaidika. So anasema no no nail it naon, kila mfalme ana zama zake. Kwa hiyo ukitaka kusimulia vizuri endelea, ukitaka kusimuliwa vizuri endelea kuwa na busara. Haya bana, sawa. Lakini pia Karatu na Score Furniture na Score Set anasema Darasa ni kitu anaongea kitu ambacho nimejifunza. Lakini pia Anita underscore Women anasema sijawahi kuona Darasa akiwa kwenye interview, nimependa naongea kwa heshima sana. So Prodigy for All anasema Darasa anagabaya. Lakini pia Shadia Isala anasema huyu sasa ndo mwanaume, atetee ujinga. Lakini pia Jasia na Aftera anasema to be honest, kauli ya Master J iliathiri watu wengi. Kuna watu humu hawamuelewi Darasa, lakini ukweli hawezi kunyamaza na kufurahia wakati ameshaimbia chorus na ameshaimba chorus na Alikiba ya wimbo kadhaa. So leo hii anakuja mnywambege mmoja anabwabwaja tu kila siku TX Dula, TX Dula anasema ukinywa usichati na kufanya interviews. So Mwajia TZ Masiko anasema Master J sijui anajikutaga nani kwenye chano sana bana. So ni baadhi ya comments, lakini all in all bana, SN 255 bana inakutakia mafanikio mema bana. So 2025 success is coming. Usisahau subscribe YouTube channel yetu Sanaa na Maisha TV na kwa mpango. You can call me Jacob the Super Genius bana, never give up.